Wasikie, si ndio? Mama ni mkesi ya gavana. Haya, wacha waketi. Embere nienda abandu banje beButere bano nebakhole ndie ikhabi ya bandu bandaturena benji papa ndalisia nwakhakofula ulitsanga muwina abana yibenjile lano mulalia mbana. Haya, tuketi hapo tafadhali, mtoke hapo. Toa hao watu. Mama, mketi. Karibu sana Mama Elsie Muhanda, woman rep wa Kakamega County, si ndio? No Mama Cleophas Malala, former senator wa Kakamega County, si ndio? Na pia MCA siku zile wakati nilikuwa gavana. Haya, nilikuwa naendelea. Jambo la pili ambayo nimepata kule, kwa sababu nimetembea Kenya hii yote, naona vile wale watu wetu wanaendelea sehemu zingine za Kenya. Nataka watu wangu wa Kakamega, wa Western wote waendelee vile vile watu wengine wanaendelea. Ndio kwa sababu Mama Elsie, tafadhali nataka asikie haya mambo. Mimi bado mwalimu yake, ndio vile nimeona sehemu zingine zinaendelea kwa sababu ya SACCO. Tumeanzisha SACCO hapa Western, inaitwa Shirikiana SACCO. Hii SACCO mimi ndio chief promoter. Jumamosi iliyopita tarehe 13, rais mwenyewe nilimuita akaja kufungua kirasmi kuanzisha hiyo SACCO hapa Kakamega. Nataka nyinyi wote muingie katika hii SACCO, itamsaidia kwa mambo mengi. Nataka tuangalie mambo ya SHA. SHA inasumbua watu wetu. Nataka tuwe na mpango katika SACCO. Ukifika Januari tarehe 1, SHA yako inalipwa. Mambo ya health unasahau, mambo ya school fees inaangalia, mambo ya kufuatana na mjumbe na macheki wachana nayo, mambo ya vifo kama hii, memba akikufa, familia wa memba akikufa, pesa iko inalipwa, unaendelea na mambo yako ya mazishi. Mambo ya biashara, kwa sababu hii ndio nimeona imeshika watu wetu katika kule Mount Kenya, mpaka nilete hapa. Ya tatu, nimeleta mambo ya Nyota, training ya vijana wetu kufanya biashara, kwa sababu saa hii watoto wetu wanasoma, hakuna kazi. Ndio tumesema saa hii ni kufanya biashara. Ukiwa unataka uwe tajiri kabisa, fanya biashara. Hakuna kazi ile itakufanya kuwa tajiri. Wewe ukisema unafanya kazi ni wewe ni tajiri, unaiba hapo, kwa sababu hakuna kazi yoyote inaweza kufanya wewe tajiri. Wewe fanya biashara.
Oparinya.
Hiyo ndio kazi ambayo nimepewa na nimeona niletee watu wangu.
Nataka uulize swali ambao mali itafuta story headline ya kesho.
Tukiangalia hapo mbele,
Hii ni mabloggers kumbe.
watu wengine wanakuja wanasema, oh, Oparanya kuja kuwa seneta, kuwa nini. Wachana na hiyo. Hiyo nimewachia watu kama Malala.
Huyu photographer Oparanya.
Yaani mndali chief kanenganisho kubalikulu. Mna approve hiyo?
Mimi
Khale mwakabole ko unda bole kwa mbe deputy president, mbe president. Sasa hiyo mimi ndio imebaki. Nimekuwa waziri mara pili sasa, ingine natafuta ni nini? Na unaona?
anapiga
Tuanze hapo. Lakini sasa ndio khabo president kulobu lukho ashimechelanga.
Hii ni story bana. Serious. Tena kwangu. Hii ni story.
Nomba nawulira nabola ni no mwana emechelanga buno khandi akhabela ari.
Sasa saa hii ngoja tuone. Ngoja tuone.
Eshendu khwoise shino nokhumwesia support. Isn't it? Nimupe support khatsile khukhola shina okhumechera. Nasi yakhamechera khekhole shina emurere.
Ngoja tuone.
Akekholanga kano kosi numechelanga nase mmecherakhu. Nawe nimbola bulano nerulano emmecherekhuo. Lakini bulano abana bamala khukhola shina? Mwakhawulila? Ndimuwulilanga. Haya, ndimuwulilanga.
Headline ya
Eshindu shambele bana befu khondikhale, abandu befu mukhabe tsikura, mube netsikura mumakhono.
na
Sisi kama Waluhya tuko wengi.
who are you bana?
Tuko wengi katika hii Kenya, lakini ikifika siasa tunabaki nyuma. Ndio tunataka nyinyi wote mchukue kura musupport. Na tutamuonyesha njia sisi tunaenda. Ndio? Tumulanga. Wakhola khumakhuwa kandi ka bandu bandi bano tutafika. Babelisi bano bakhaba, baba Malala bano bakhaba. Lakini siomanya ndamanya abana bano bosi ndabamanya. Abamawundu balimo, abokhuluma abandi baliyo. Syakhola sinyanga eso, lakini babola bosi bakhola shina bakhaba. Muliekhwo, muliekhwo, muliekhwo. Yakhola June next year, mwezi kwa sasaba. Nikhwitsana khubola baala khakuchomeha khubana bakhwalile khukuno khulolanga kuno nunyala khulinda bulayi. Lakini mbe mubalile bosi. Khwachila nikhuchaka khubola bulano mbu wane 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 wane. Nembadakha mwima chamukhole shina. Imulole ndabwene. Nembadakha mwima chamulia lietsa mbosi. Muwulilanga. Lakini mmanya mbu omwami Raila Amolo Odinga oli papa wanje wa kisiasa yandekha abundu nyambola mwana wanje babwena lilangakho ndalembinge ginabola hapo hapo. Nabola mimi Oparanya nimefanya siasa miaka hii miaka mingi, lakini imefika mahali nimesema watu wangu wamepata shida kwa sababu nimewakeep opposition mpaka waingie serikali. Kama mimi sikuingia serikali, hii mambo yote mnasikia singeweza mbandasamuha mbambolaga uyanoli nyinyi wina Oparanya uliya wolanga uli aundi lalukhengungune mu matatu ngunguna mwendi kileno khubalishe inde ita kachira abandu balala mbu Oparanya okholanga nuli mumatatu uyu ulilanga. Kho bana befu, kama kitu yoyote tunafanya, wacha nimwambie, kwa sababu mimi niko kwa serikali. Kama hamuko kwa serikali, Mtaongea, mtaongea, uvola uvolanga kuchukulu. Serikali ni mountain. Mimi nimeingia hapo, nimekuwa opposition, lakini nikasema watu wangu hamutaenda opposition siku yoyote, mpaka tupaki kwa serikali, tufanyie kazi yetu hapo, tung'ang'ane hapo mpaka tuone mtu yetu ameingia hapo. Nilako ila wantu balia balia balia. Ikifika wakati huo nitamjulisha vile tutaenda. Muli mmoja wawili walisema wataleta pesa yao wakati nitakuwa hapa. Hata nyinyi ambao mmekuja mlete pesa yenu hapa, pesa ya kupelekanga huku siri, na wewe unataka kura, tunataka tujue. Mtu anaongea hapa maneno dakika 30 na anapeleka shilingi 100 hapa, na anasema leo mimi nataka nione pesa ye. Hata wale walikuwa wanasema wanatafuta kura wamepeana shilingi 200 hapa, mlete tena ndio tujue wanaume ni nani. Saa hii ni saa ya kukuu, si ndio? Haya, mlete pesa zenu. Nataka nikae niongeze yangu, alafu nifanye nini? Niondoke. Haya, woman rep. Huyu mama simlisikia alisema anataka nini? Woman rep anataka kuchukua kiti ya Mama Elsie Mwanda. Okay, anataka kuchukua hiyo kiti, si ndio? Huyu ni mama, ni tena yeye ni shemeji wangu. Namjua kama shemeji. Hata sikujua anataka hii kura. Analeta shilingi 500. Haya, huyu ni MCA Evelyn Shitandi, ni MCA wa hapa Butere, nominated kule Kakamega, ameleta shilingi 2,000. Haya, mwingine Elisi mletee tu hapa, mmalizie hapa. Huyo kijana anatoka kule, anaitwa Titus, alikuwa anafanya na mimi kazi kwa kaunti kule kwa Kakamega Hospital hapo. Sasa yeye ametoka kule, ako kule Vihiga Hospital kule Mbale, ametuletea shilingi 3,000.
Nishuhudia. Nishuhudia hapa. Shuhudia. Niko pia.
Haya, anakuja tu anang'aa.
Overheat.
Haya, na huyu MCA wetu sinamjua, naitwa nani?
Mapicha ba. Oh.
Saitama, ameleta shilingi 2,000. Haya, si mnajua Msirisia huyu kila saa anafanya makosa. Sijui kama anajua anafanyanga makosa. Saa hii kama unaendelea kufanya makosa utaingia huko, lakini sasa uangalie vizuri. 1,000. Haya,
Mato.
huyo mjamaa anaitwa Mteho. Huyo ni shangazi yake, anatoka hapa Mumias East, anataka kuwa mbunge pale, na yeye anafanya kule State House. Tunakutananga na yeye hapo hapo hapo. Juzi ameniambia anataka kule kiti, ametuletea shilingi 5,000. Haya, so huyu mnajua alikuwa na mai, alikuwa MCA wa hapa pia, anataka hiyo kiti, ameleta shilingi 1,000.
Yayo, yami. Akinisha yami drama
Haya, Edwin Anyanga, si mnajua anataka kiti ya hapa, Alikuwa amepeana 5,000, anaongeza 3,000. Huyu anasema anaweka pesa kwa M-Pesa, nikupe namba. Mama leta namba. Iletwe tu ikuje saa hii saa hii. Kama mimi bado niko hapa.
Nashika nini na mtu?
Agiza hapo namba ya mama.
Bro. Wa toa. Bisha.
Haya kileo. Namba ni 07 au nitakupa. Okay. Yeye anasema atapelekea mama shilingi 100,000 kupitia M-Pesa.
Eh?
Nataka ingie saa hii, si ndio? Haya.
Ana mato mwenye rasmi.
Leta simu yake, leta simu yake.
Huyo anaitwa Morris Omoro. Morris Omoro ni PA wangu katika ofisi yangu, anatoka hapa Butere hapo Shina Mwenyuli, 3,000. Gorogoro alikuwa amepeana 10,000, anaongeza 8,000 kwa 18. Shembolele mlano shembolele kalane suma. Kula suma. Ndema anondela suma kabisa. Aya, huyu ni mama, tumesema mama naishi na yeye. Yeye analeta yangu ni kando yake kando. Kwa sababu yeye pia anatafuta kivyake na mimi natafuta. Ameleta 10,000. Haya, mwingine Mama Elisi kuja tu announce. Hata kama ni nini nakuja. Haya, imeingia. Ile ya nani imeingia, sawa. Kwaya 20,000 kutoka kwa mama. Kanisa 10,000. Kwa matanga 30,000. Haya, atapeana hiyo pesa. Nitamuita hapa wakiongea, mimi nitakuwa nimeenda. Kwa sababu naenda kwa ndege, si ndio? Haya, mimi nimalize yangu. Hii watabu. Mama, hakuna haja ya kuhesabu, hii yote ni ya mama. Haya, mimi kwa sababu mimi ni wa familia hii, nitafanya hivi. Nitatoa shilingi milioni. Nilikuwa nataka nimtishe. Kumbe nyinyi mnasikiza. Mnasikiza? Haya, unajua hii ni familia yangu. Sasa mimi leo nimekuja na shilingi 200,000. Na hiyo 200,000, 100 itaenda kwa familia na 100 itaenda kwa wananchi. Na hiyo bwana Bembule Mluti ilikuwa maofu.
Ya wakanje akaruta embezi njia. Haya, na hii shilingi 100 nitawachia Mama Elsie Muhanda. Ikifika wakati amemaliza mambo yake, kwa sababu mimi sitangojea, atakuwa anamwangalia vile mtakuwa. Kwa hivyo Mama Elsie Muhanda, kuja chukua hii ya wananchi, hii ni ya wananchi. Haya, leta ile ya mama ya familia. Haya, hii ni 100,000 ya mama
Mwambie Jose akusaidie. Mwambie Jose akusaidie kwa bank. Nani?
Elsie. Atamkawa hiyo 100, ajue kwaya itapata nini, nini itapata nini.
Jose. Bank na cable ya iPhone.
Sie ni mama, sie ni mama.
Eh. Hii ina moto.
Bana bebu mwa Nyasaye mulindeko murio muno muwulirisia.
Oparanya hoye! Okhwenya okhulia ita. Ikwaya, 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 ikwaya. Timbero. Amukeni kwaya yote safari moja.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema.
Haya, kwaya, kwaya, umechelewa. Umechelewa. Mheshimiwa Malala. Mheshimiwa Malala. Asante. Asante, thank you, thank you. Kwa sababu ya muda. Sawa, sawa, sawa. Asante. Kwa sababu ya muda tumemwomba waziri wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kama baba yetu, ni vizuri angoje tu tumalize kuongea ndio tukitoka tunatoka pamoja. Unajua mzee kama Oparanya akiacha kitu na bahati mbaya ikue kidogo, inafaa ngoje ndio aongezee, si ndio? Lakini sisi tuko na tunatosha. Mimi leo nimekuja hapa kuomboleza kifo cha mzee. Tumekuwa na mama Elsie kule Sokone. Mama Elsie akasema tusindikizane tukuje tuomboleze hapa. Nikaambia mama kwamba hapa ni nyumbani, hapa ndio mimi nilitoka, na nimekuja kusema pole kwa mzee na familia kupoteza mzee kama huyu. Jambo la pili, mimi nashukuru sana baba yetu Oparanya. Mimi, mama Elsie na mzee Oparanya, sisi tulikuwa katika ile kaunti ya kwanza 2013 to 2017. Vile vile tukakuwa kutoka 2017 mpaka 2022. Ukweli wa maneno, Mheshimiwa Oparanya, ile kaunti ambayo ulikuwa umejenga ukaacha, sasa hivi imeharibika kabisa. Kiangalia zile madarasa za ECD, ulikuwa unajenga madarasa mbili mbili katika kila ward kila mwaka. Kakamega County ilikuwa inajenga 120 classes per financial year. For 5 years ulijenga madarasa 563. Lakini sasa hivi huyu mtu ambaye wewe ulituletea, huyu jamaa hajengi kitu chochote. For 4 years huyu jamaa amejenga madarasa 29 peke yake. Out of 29 ni 9 peke yake zimeisha. Mheshimiwa Oparanya, uliacha kama tuko na ambulance ya Red Cross. Sasa hivi hakuna hizo ambulance. Jamaa amekula pesa yote. Mheshimiwa Oparanya, uliacha kama kila ward inapewa bursary.
Juzi wanapitisha budget. Nataka MCA mkuje mseme hapa. Kwa nini mpitishe budget ati kwamba mnaweka kwa ofisi ya governor 275 million ya kukula chai mandazi ati hospitality. Alafu kwa basari mmetoa basari yote, hakuna shilingi hata moja kwa basari. So mimi nauliza MCAs ambao mko hapa kwamba hii county tuliumia ndio tukajenga tukafika mahali pe tulijenga. Wakati mimi nilikuwa senator, nilikuwa naletea Governor Oparanya between 8 billion to 12 billion. Hiyo pesa ilikuwa kidogo sana, lakini alikuwa anafanya maendeleo. Sasa hivi Kakamega inapokea karibu 18 billion na hakuna maendeleo ambayo inafanya. So mimi nashangaa Governor Oparanya, huyu mtu wewe ndio ulituletea, sijui ulimtoa wapi, si ndio? Sasa Gavana Oparanya, kwanza utuombe msamaha kwa kutuletea huyu mtu, si ndio? Lakini juzi mumeona mimi, mnajua mimi niko kwa upinzani, mimi ni mtu wa one term, si ndio? Lakini nilijitolea nikaenda kuona baba yangu Oparanya kwa ofisi yake, nikampatia heshima zake, nikamuomba kwamba atusaidie huyu mtu anaitwa Baraza aende nyumbani in 2027. Sababu Gavana Oparanya, kwa sababu wewe ndio ulituletea huyo mtu, pia wewe ndio utatusaidia kupeleka huyo mtu nyumbani, si ndio? Baraza aende asiende? Lakini nimesema safari ya kuanzisha ya Baraza kwenda nyumbani ni lazima tushikane. Mimi peke yangu siwezi faulu. Ukweli wa maneno, si nilijaribu nikakwama. Mimi peke yangu siwezi faulu. Inafaa mimi na huyu mama Elsie tushikane, si ndio? Nikienda peke yangu sitafaulu. Mama Elsie akienda peke yake, si unaona hata tayari amevunjwa mkono, hatafaulu. Ni lazima tushikane. Na mimi nashangaa gavana huyu wa hapa sasa hivi anakuja matanga kama hii na goons, watu wamebeba miini, watu wanapigwa kila mahali. Mimi ningependa kuomba utawala huo mpaka tuumalize. So mimi ni kuomba tu kwamba nimejitolea kwamba mwaka wa 2027 mimi Cleophas Wahungu Malala omwana mulikoho omunatiri, mimi nitakuwa nawania kiti cha ugavana ya kaunti ya Kakamega. So Oparanya, mimi naomba wewe kura yako tafadhali, your personal vote, na kuomba. Tuliongea ukatuambia kwamba unajua Oparanya huyu ni mwanasiasa sharp kabisa, ukiongea naangalia kando, si ndio? Lakini tukaelewana kwamba tufanyane heshima, tusonge mbele, hata kama yeye ako kwa serikali, mimi niko upande huu wa opposition. Kakamega is our business. Ikifika kwa masuala ya Kakamega tutashikana. Tukienda kule juu, Oparanya akienda Sugoi, mimi naenda huku kwingine, si ndio? Kila mtu atembee barabara yake. Otherwise ni kushukuru Mama Elsie, you are a good leader. I respect you. You've done well as a woman representative. You did well as a CEC. I'm ready to work with you. Karibu uongee na watu yako.
Familia ya mwenda zake Odongo, kanisa lya makhuba malayi lya Church of God lyanatushiramo CS wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, Emeritus Senator, rafiki yangu, viongozi mbalimbali nende bandu banje bosi, mirembe mirembe khandi.
Muyanzi khulola Wycliffe Ambetsa Oparanya. Muyanzi khulola nali nende Malala. Muyanzi khulola mama wi county senje wa bana. Waninzi mama wenyu. Senje wa bana. Koko wa bana. Mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County. Na mkituona kama tumekaa watatu hivi, mnakumbuka siku ile nilikuwa women rep, Malala akawa senator na Oparanya akawa governor. Kazi ilionekana ama haikuonekana? Silionekana. Siku ya leo tumekuja kucelebrate shujaa wa kisiasa. Nilikuwa naongea na waziri na tunamtambua Odongo kama yule alisimama na sisi kwa siku za siasa. Nyasaye ahananga khandi Nyasaye akhola shina? Lira lye litsominywe. Khono khulano nikimalizia nitamwambia vile tumegawa hiyo pesa. Shikarika rio. Lakini nimulano bandu banje. Mama kaunti alanu, Malala alanu, Oparanya alanu, mamusingo inzala kweli. Kweli kweli. Alero mulatsia khukula batsia khukula tsimena bakule. Benya khutsia khukula mabere. Nende wenyanga khutsia khukula byosi byenya. Shikarika rio. Watu wangu nikiwa hapa kwa ufupi sana, kwa maana CS anataka kwenda airport. Mimi nataka kumshukuru sana. Shukurani ya kwanza, mmesimama na Wycliffe Ambetsa. Afuananga mafuananga kwa ajili ye. Mlianza na yeye kama MP, mkamweka kwa map. Sasa sisi tunasema hapo mbele tunataka akuwe deputy president. Aendelee ama siendelee? Aendelee siendelee? Kuna kazi inaweza kumshinda kweli? Ataweza. Wangapi wanasema Wycliffe Ambetsa Oparanya akuwe deputy president? Mlembe wosi, mlembe khandi. Na pia hatuwezi kukosa kushukuru President Ruto kwa kumchagua. Shabolere abula kumchagula hana lena hana mbata tushabolea rio. Kwa hivyo situshukuru President Ruto ama namna gani? Si amesaidia? Na pia akiwa hapo ametuletea kahawa. Na budget imeongezeka, ataleta kahawa ingine. Shikarika rio. Pia amesema tuingie kwa sako. Bandu banje, bandu bibutere, nisinjira anumanya mama wenyu. Nyakubola asante. Mwa mama Elsie heshima mingi sana. Mnapenda hii kuku yenu ya kienyeji. Ndio mimi nasema mrio mno bandu bebutere. Na kwa ufupi sana, kwa maana saa imeenda, lazima nimpatie report card yangu. Mama, nimeleta matangi hapa karibu. Ukienda Ituti Secondary, Iranda Primary, Emutondo Primary, Eshitoi Primary, Lunza Primary, Imanga Primary, utapata matangi ya mama. Kwa mkono kwanji kukhola shina nende nyanga kwa heshima ya Odongo mnichagulie shule ingine niweke tangi. Mchagu gani? Ile na mtu mmoja akuja niambie yule wa kwanza. Itaitobole. Haya, mama ndio huyu.
Emunuku Primary.
Emunuku Primary. With many years of the opinion say aye. The ayes have it. Tutaleta hiyo tangi. Kwa maana vile mnajua ofisi ya mama county haina pesa mingi, na mimi vile mlisikia CS akisema nilikuwa mwanafunzi wake. Na mimi najua lazima tugawe vitu kila mahali. Kwa kugawa, gavana na baraza ndio wako na budget kubwa ya mambo ya shule. Na mmesikia vile senator amesema saa hii hajaweka pesa. Ila ameweka ni 275 na hiyo ni ya goons na ofisi yake. Kwa hivyo upande wangu wa education Nimerudisha wasichana shule. Nilisema kufanya kosa siku ya kwanza sio kosa, kurudia ndio. Saa hii bandu banje banyasaye bakhana banje 40 batia university, wale walikuwa wa mimba ya mapema. Waendelee ama wasiendelee? Na pia hapa karibu mimi niliona vile CS Oparanya alikuwa anajenga nyumba, nikapata marehemu Saul ambe ni baba wa Alfred Obanda. Yali nabula inzuta na menyanga mcho. Nzimama County nilimjengea nyumba, mmanyire? Nilimjengea nyumba na mtoto wake nimemchukua, saa hii anasomeshwa na wazungu. Ataenda mbali. Na mengine na mengine yenye nyinyi mnajua, kwa maana nyinyi mnajua mama county. Hani bole manyishi kweli. Ninyi lokhola shia kholanga na mapesa mati. Nikipata 18 billion ya county mtakaa namna gani? Si mtakuwa sawa? Na mtakuwa sawa kwa maana nilikuwa kwa shule ya Wycliffe Ambetsa, nilikuwa waziri wa health na waziri wa trade. Siku hizo mlikuwa madawa mlikuwa mnapata ama mpati? Si mlikuwa mnapata madawa? Mlikuwa mnapata Panadol, mlikuwa mnapata malaria queen. CS Oparanya, when you were a governor, hao watu walikuwa wanapata ambulance. Ambulance siku hizi inatembea? Inatembea kweli? When Oparanya was a governor, hao watu walikuwa wanapata fertilizer. Saa hii kama President Ruto hangeleta fertilizer, watu wetu walikuwa wanaumia. Shikarikario shida mnyolre muli musiri lisebutene ilia mukhabanga imbolea. Mbolea ya county ilienda wapi? Sasa baadaye wakaleta kidogo. When Oparanya was a governor, tulikuwa tunapata Oparanya Care. Saa hii mnapata ama mpati? When Oparanya was a governor, wafanyakazi wa county, mimi nikiwemo, tulikuwa tunalipwa mshahara 23rd. Saa hii hakuna mshahara wanapata. Wanapata late, saa ingine wanakatwa na hiyo pesa irudishwe. Mlolanga? When Oparanya was a governor, kila mahali Kakamega County mabarabara zilikuwa zinajengwa. Saa hii zinajengwa. When Oparanya was a governor, centers of excellence zilikuwa zinajengwa. Saa hii mumeona hata moja mpya? Hata nusu. When Oparanya was a governor, ma ECD ilikuwa mingi. Saitama, mimi nataka nijue umepata ECD ngapi? Hebu kuja utuambie tafadhali. Kwa Nyango Mlamba.
Mbele ya Mungu, mama county yenye alianza Maoda Primary hata haijafika kwa magoti.
Ulile. ECD ya kwanza hata haijafika kwa magoti. Na Oparanya alikuwa anapata 12 billion, huyu anapata 18 billion bwana. Si anachezea pesa Kakamega? Ndio watu wamesema Mama Elsie komboa Kakamega. Mimi nitarudisha zile mwaka zenyu zenye zilikulwa na nzige. Na mimi ni mwanafunzi wa nani?